Amen.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii na kibali kwa ajili ya kufika siku ya leo.
Amen. Amen.
Na ushuhuda nataka kumshukuru Mungu, ilikuwa ni wiki iliyoisha Jumanne.
Ndio.
Nilikuwa nyumbani kwenye kazi tu za kawaida. Niliamka asubuhi, sikio la mkono wa kulia nilikuwa sisikii kitu kabisa.
Uko usikii kabisa.
Yaani kiasi kwamba mtu akiwa amesimama hapa pembeni yangu akinisemesha simsikii huku, yaani simsikii.
Ndio.
Labda nimtazame anachokisema ndio nielewe. Sasa sikuelewa shida ilikuwa. Sasa nikawa naona ni kama hali ya kawaida maana haijawahi kutokea. Nikawa naendelea tu, siku hiyo ya Jumanne ikaisha hivyo, nikalala. Ilipofika Jumatano asubuhi nikamwambia mama kwamba sisikii, yani nahisi kama vile mtu amemwaga maji kwenye sikio.
Ndio.
Ukiwa unatembea unasikia kama vile linatikisika. Sasa nikawa muda mwingine nafanya hivi labda hayatoki.
Hayatoki. Nisikilize. Kuna vitu tunaitwaga kwenye ulimwengu wa roho, kuna kitu kinaitwa mitego. Mashambulizi ya roho ni njia ya kwanza inayokuja, inakuja kwa namna ya mitego. Kuna mtu alipigwa upepo tu alafu akawa mlemavu. Ndio hapo ushuhuda siku ya Jumapili. Kwa kuna mtu alikuwa anaenda ilikuwa Jumanne. Mtu alikuwa anaenda chooni akapigwa na upepo, akawa mlemavu, mguu mmoja ukawa mfupi. Ukaishia hapa. Mwingine ukawa unafika chini. Akaanza kutembelea makongo. Akiwa ni binti mkubwa. Ni ulimwengu wa roho kuna vitu vinaitwa mitego. Sio kila aliye kiziwi amezaliwa kiziwi. Aha.
Sasa nikawa namuomba Mungu usiku, yani nikawa nalia sana. Ilikuwa kwenye mfungo. Sasa hiyo siku nilikuwa nimefunga, ni Alhamisi, nikaja kanisani.
Ndio.
Nililia sana hiyo siku, nikasema Mungu, unataka niendeje shule nikasome?
Maskini. Kwa hiyo ilikuwa inamuuma. Asikii. Kuna mtu anachukulia kawaida. Just imagine unasikiaga na hausikii sasa. Unasikiaga lakini leo hausikii.
Kwenda chuo. Sasa nikawaza mwalimu akiwa anafundisha sitakuwa nasikia.
Vita. Na hayo mawazo, acha nikupe tafsiri moja. Wakati unapitia hali fulani, wazo linalokuja juu ya ile hali unayopitia huwa linaelezea ile hali na kupeleka wapi. Ndio maana kuna mtu akikorofishana na mume wake asubuhi amegombana, atashinda analia siku nzima. Atasema nitaendaje na hii ndoa, mbona naona kama inakufa. Kwa sababu shetani hicho ndicho alichoamua na huo ndio ulikuwa mlango wa kupitia.
Yaani ikawa inaonekana kama vile sasa najifanyisha. Yaani kama nyumbani hata watoto walikuwa wakiniita dada, dada unaitwa, mpaka aongee mpaka nisogelee, unaitwa na mama.
Kama una act, kama unaigiza, usikii. My God.
Ndio nakuja nikawaelezea kwamba sisikii. Hiyo siku nililia sana kanisani mpaka Alhamisi. Sasa tulipokuja kwenye mkesha, hiyo siku ya mkesha nilikuwa naanza kusikia ni kwa mbali. Nikasema leo nikiwa mpaka Jumapili, hiyo hali ilianza Jumapili.
Msogeze mic ikae vizuri.
Hiyo hali ilianza Jumapili ile, sio Jumanne, ilianza Jumapili. Hapa kanisani mpaka nilipotoka nikamuuliza mama mchungaji, wakati naongoza praise nilikuwa naimbaje maana au nilikuwa naimba kwa sauti? Akasema hapana, ulikuwa unaimba kawaida.
Umeona wabubu wanaongea kwa sauti kubwa wale viziwi, kwa sababu anasikia, anafikiri hamumsikii kama mwenyewe hawezi kujisikia.
Nikamuuliza, je, wakati nimeanza kusema Bwana Yesu asifiwe nilikuwa naongea kawaida au nilikuwa? Akasema mbona ulikuwa unaongea kawaida tu.
Huo ndio uvamizi. Ndio unaona mtu anakuwa anaongea, niambie vipi? Na unaambiwa alikuwa vizuri wakati anazaliwa. Aha.
Wakati wa mkesha nikasema Mungu nisaidie, mkesha wangu huu nifunguliwe hata bila kuombewa, Mungu nisaidie.
Wow, kiwango cha imani.
Wakati tu tunasifu nilisikia kama vile yani kitu kimefanya sikioni, nikashtuka hapa nikaumia. Nikajishika hivi, nilikuwa nimekaa kule nyuma.
Ukasikia maumivu.
Nikasikia maumivu nikainama. Sasa nikawa nimeshikilia hivi alafu nikatoa mkono, mbona nasikia?
My God.
Si nilikuwa sisikii huku.
Kama kuna watu walikuwa hai hapa wangesema haleluya.
Nikasifu sana hiyo siku, yani nilikuwa Cheza sana naruka kama aliyeniona kule nyuma. Nilikuwa naruka huku nimeshika hivi masikio, lakini hamna mtu aliyeelewa, labda alijua tu ni style.
Ndio.
Nilikuwa nimecheza nafanya hivi na inama.
Imani itakufundisha nini cha kufanya unapokuwa uweponi mwa Mungu. Wewe mtu ameshika masikio kumbe uko kwenye mambo ya kiroho.
Nikawa nainama mpaka yani nilikuwa najaribu kuziba sasa kwa kidole hili lingine. Je, nasikia kweli?
Ili uone kama unasikia.
Nikawa nafanya hivi. Wakati baba hapa anaongoza sifa, tulikuwa tunasifu, tulikuwa tunaabudu mwimbo pale na Pastor Alfred, kama alikuwa nilikuwa nafanya hivi.
Unajishika sikio.
Kama nasikia je, nilikuwa nasikia mpaka sasa hivi nasikia vizuri.
Je, unasikia? My God, simama juu kwa miguu yako. Usiende. Simama juu pale ulipo. Na Mungu akaniambia utanitukuza na utaniinua kwenye kila tendo nitakalolitenda. Na nikasema hilo agano linaitwaje kama mnakumbuka, niliwaambia baadhi yenu muandike, nikasema ni agano la kutembea katika nguvu, miujiza na ishara. Unaweza ukaangalia imetokea asikii. Hata kwa shuhuda hizi rafiki yangu, ndio zile wakiona kule wanasema jamaa yule dogo ameamua kwa tapeli. Wewe unafikiri utalipa shilingi ngapi ni tapeli, nikutapeli. Binafsi mimi maisha yangu yote nilishampa Yesu. I have nothing that is mine. Sina kitu ambacho ni changu. Kuna watu hapa ni wale niliwasomea maagano yangu 7 ya utumishi. Naona kwanza Mungu akaniambia hautakuwa na mali yako duniani, kile utakachokipata ni changu. Unaweza ukaamka asubuhi ukaniota na milioni 5 afu jioni sina zote nimempa Mungu. Agano. Usiige. Bwana asifiwe. Unaweza ukaona mpaka analia machozi. Anasema nyumbani wakawa wanadhani anajifanya. Ukiwa kiziwi kuna watu unaweza kuonekana una kiburi. Tunakuita hautaki kuitika. Kumbe asikii. Ili aelewane na mtu mpaka amwangalie akasikia signal. Kuna vitu ngoja nifundishe spiritual signals. Signal za kiroho. Signal ya rohoni ikamwambia hii ni mahususi kwa ajili ya masomo. Ili ukienda chuo, si mnafungua chuo, ili ukienda chuo usisikie. Na akawa anaumia analia, anasema nikajiuliza nikienda chuo nitakuwa nasikia namna gani? My God. Kwa hiyo ukasikia tu pa
Yaani ilikuwa ghafla, yani kama vile mtu amenishtua. Ilishtuka, yani kuna kitu kabisa kililia sikioni pale pale, nikaanza kusikia kila kitu.
kaanza kusikia. Ona, sijawahi ona Mungu kama huyu, sijawahi ona, sijawahi ona,
Ona, sijawahi ona Mungu kama huyu.
sijawahi Mungu kama, sijawahi ona, sijawahi.
Sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona Mungu kama huyu.
Tunalia machozi, hatujaona Mungu kama wewe. Sijawahi,
Sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona Mungu kama huyu.
sijawahi, sijawahi Mungu, sijawahi.
Sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona Mungu kama huyu.
Nasikia nywele zangu zinasimama, nasikia mwili wangu unasisimka. Uwepo wa Mungu umejaa mahali hapa, na Mungu ndio mtenda miujiza. Wa miujiza,
Sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona
wa matendo, sijawahi. My God, my God, my God.
Mungu kama huyu.
Hey! Oh, sijawahi.
Sijawahi ona, sijawahi
Kama matendo yako yananitoa machozi, Yesu kweli ni mzuri. Kwa hiyo sasa hivi unasikia vizuri. Kwa hiyo sasa hivi unasikia vizuri.
Nasikia vizuri.
Unasikia vizuri. Hebu ziba sikio moja.
Amen.
Na nimesemaje?
Haleluya.
Nimesemaje?
Yesu ni Bwana.
Hebu.
Yesu anatosha.
Shangilia Yesu wewe. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia haijatosha kiwango ambacho aliniambia niwe na muheshimu kwa miujiza anayofanya. Nasikia kabisa haijatosha. Acha tuimbe. Nafikiri Roho wa Mungu ataona imetosha.
Amen.
Mungu ananiambia ni muheshimu kwa kile atakachokuwa anakifanya. Kama wewe usiyeshindwa, kama wewe usiyeshindwa, oh, kama wewe.
Kama wewe
Masikio yanafunguka.
usiyeshindwa, kama wewe usiyeshindwa,
Oh, kama wewe, oh, kama wewe,
kama wewe
kama wewe, kama wewe,
usiyeshindwa,
Kama wewe,
usiyeshindwa,
kama wewe,
kama wewe
kama wewe,
usiyeshindwa, kama wewe usiyeshindwa,
kama
kama wewe usiyeshindwa, kama wewe
wewe,
usiyeshindwa, kama wewe usiyeshindwa, kama wewe usiyeshindwa.
kama wewe. Cheza pamoja na waliofanikiwa. Leo Yesu akufungua na wewe. Oh! Hallelujah. Unaukumbuka wimbo tulioabudu hapa kabla hatujasifu?
Juma.
Tulioabudu sasa hivi. Unaukumbuka tulioabudu wimbo kabla hatujasifu? Unajua wimbo sijawahi kusikia sehemu yoyote. Nimeusikia hapo wakati naimba. Si umerekodiwa? Hakikisha wimbo unaupata. Huo wimbo wakati wowote ukipitia changamoto, imba huo wimbo. Paulo na Sila walipokuwa gerezani hawakuwa wanapiga raba shaka raba shaka, waliabudu. Sasa huo wimbo utafuta, hata mimi sijui ni wimbo gani, wala siujui. Lakini hakikisha wimbo tunaupata. Roho Mtakatifu amenisisitiza. Hakikisha wimbo tunaupata, na wiki hii tunaenda studio. Utakuwa unautumia kwenye maombi nyumbani. Wimbo tunaupata. Halo. Uhakikishe tunaupata. Yaani jambo la kazi ya kwanza kwenda kufanya ukitoka kwenye ibada, tunapata kwanza wimbo. Ukiusikia wimbo hakikisha unaupata na kuweka moyoni.
Amen.
Geuka tu nikuombee, nikubariki. Piga magoti. Katika jina la Yesu, aliyekupa ushuhuda utunze. Aliyekupa ushuhuda utunze ushuhuda wako na yatunze maisha yako. Nasikia Bwana ananiambia vita zote zimenyamaza kwa jina la Yesu. Kila vita imekoma.
Viwango vya masomo ambavyo ulikuwa hujawahi kukanyaga. Viwango vya kiufahamu ambavyo ulikuwa hujawahi kukanyaga kwenye masomo. Nasikia Bwana ananiambia kuna viwango vya kiufahamu kwenye masomo hujawahi kukanyaga. Unapoenda sasa hivi semester hii utaleta GPA kubwa ambazo hujawahi kukanyaga na ambazo wengine mpaka wazipate mpaka wewe na akili nyingi. Muinue. Utakapoenda kwenye masomo this time umeshapata ma GPA yale yenyewe A flat au unapata A, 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 A na B plus moja. Ilikuwa hivyo kwangu wakati nimeanza masomo, wakati nikiwa chuo kikuu. And I impact it on you in the mighty name of Jesus.